Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, popote mlipo pale duniani, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini International na endelea kunipigia simu katika WhatsApp yangu call, ili uweze kupata faida mbalimbali ambazo nimekuwa nikizitoa. Lakini leo nataka nitoe baadhi ya dalili kubwa ambazo wewe ndugu yangu umekuwa ukiteseka na maradhi mbalimbali, na maradhi hayo yanaweza yakakusaidia katika kujitibu katika dawa ambayo nitazungumzia, faida ya bamia. Bamia ni moja kati ya mazao ambayo katika nchi za Kiafrika zimekuwa zao hili la bamia likilimwa sana, na watu wengi sana wamekuwa wakitumia bamia katika mboga, bimana kama vile mfano kirutubisho. Imekuwa pia bamia ikitumika katika mboga aina ya mlenda, watu wamekuwa wakitumia sana bamia. Unaweza ukachanganya na maharage, lakini bamia unaweza ukachanganya katika nyama, lakini bamia unaweza ukachanganya katika mboga yoyote. Sasa bamia hii imekuwa na faida, lakini watu wengi wamekuwa hawakumbuki au wanaweza wakajisahau au kutokujua kwamba bamia imekuwa ina faida gani. Lakini bamia imekuwa ina faida kubwa sana, na hizi ni baadhi ya faida na namna ambayo inasaidia katika mwili wa mwanadamu, na wewe unaweza ukapata faida hiyo. Bamia hili unaweza ukalitumia kwa kulikatakata, na baada ya kulikatakata kisha ukachemsha, na baada ya kuchemsha yale maji yake ukatumia kunywa. Na ukitumia maji yake kunywa, maana yake inakuwa ni dawa kubwa sana kwako. Lakini bamia unaweza ukatumia kwa kusaga na blender, kisha baada ya kusaga na blender ukatumia kunywa kama vile juice. Bamia hiyo hiyo unaweza pia ukaitumia katika kutengeneza juisi au kutengeneza mfano wa maji ya kunywa, ukachemsha ikawa ni maji unakunywa asubuhi, mchana, jioni, na ikawa ina faida kubwa sana. Moja kati ya faida ambazo mwanadamu anazipata kwa ndugu zetu kina mama, bamia huongeza katika ute wa mwanamke. Mwanamke ambaye amekosa ute, basi bamia huongeza ute wa mwanamke. Lakini pia bamia huondoa mafuta yaliyoganda kwenye damu, tunasema cholesterol. Mtu ambaye anataka kupunguza cholesterol iliyoganda katika mwili wake, basi anaweza akatumia bamia. Lakini bamia huongeza kumbukumbu kwa mtu ambaye amepungukiwa kumbukumbu. Tunaposema kumbukumbu, bimaana anapoteza ufahamu sometime, basi bamia inaweza ikakusaidia kuongeza kumbukumbu. Lakini bamia husaidia kupunguza uzito. Kwa mtu ambaye ana uzito mkubwa, bamia husaidia kupunguza uzito. Lakini bamia huongeza damu mwilini. Kwa mtu ambaye amepungukiwa damu, basi bamia inaongeza damu. Lakini bamia ni dawa nzuri kwa wanaume wenye shida ya nguvu za kiume. Bamia huongeza pia nguvu ya kiume kwa mwanaume mwenye kuitumia bamia. Lakini bamia husaidia kutibu homa, kichwa na maumivu kwa mtu ambaye mwenye matatizo, bamia inamsaidia. Lakini bamia husaidia viungo kutetemeka, yani huzuia viungo kutetemeka kwa mtu ambaye viungo vyake vinatetemeka, bamia husaidia. Lakini bamia hufanya maungio joint na mifupa iwe imara. Kwa mtu ambaye maungio yake ni tabu, humfanya bamia joint zake kuwa imara zaidi, na maungio na mifupa. Mtu ambaye mwenye matatizo ya mifupa anaweza akatumia pia bamia na akawa ni mtu imara. Bamia ni dawa nzuri ya vidonda vya tumbo. Kwa mtu ambaye mwenye vidonda vya tumbo anaweza akatumia pia bamia na ikamtibu vizuri sana. Unachemsha bamia na baada ya kuchemsha maji yake unakunywa asubuhi, mchana na jioni.
Lakini bamia huzuia magonjwa ya figo. Mtu ambaye anajihisi kwamba ana magonjwa ya figo, bamia pia huzuia. Kwa hiyo hii ni moja ya faida. Lakini bamia huondoa tatizo la ugumba na husaidia mwanamke aweze kupata mimba. Kwa mtu ambaye mwenye kuchemsha bamia asubuhi, mchana na jioni, akanywa maji yake, huondoa tatizo la ugumba na husaidia mwanamke aweze kubeba mimba. Lakini bamia huongeza kinga mwilini. Kwa mtu ambaye mwenye ukosefu wa kinga katika mwili wake, bamia husaidia kuongeza kinga mwilini. Lakini bamia hutibu shida ya mapafu. Kwa mtu ambaye mwenye mapafu, bamia husaidia kutibu shida ya mapafu. Lakini bamia huzuia magonjwa ya moyo. Kwa mtu mwenye matatizo ya moyo, bamia ukichemsha husaidia kuzuia magonjwa ya moyo, magonjwa ambayo yanatesa sana watu. Lakini bamia hutibu uvimbe kwenye koo. Kwa mtu ambaye mwenye matatizo uvimbe unaanza katika koo, bamia husaidia. Lakini bamia huzuia ugumu wa kinyesi. Ugumu wa kinyesi ambaye anapata tabu, kinyesi chake kinatoka kwa tabu, akitumia bamia basi hurainisha kile kinyesi kupatikana kwa wepesi. Bamia pia huzuia kisukari. Kwa mtu ambaye anaanza magonjwa ya kisukari, bamia huzuia. Lakini bamia hubalance joto mwilini. Kwa mtu ambaye joto lake ni tofauti, presha inapanda ama kushuka, bamia husaidia. Lakini bamia husaidia tatizo la macho kuharibika. Kwa mtu ambaye macho yake yanaanza kuharibika, bamia husaidia. Lakini bamia husaidia ngozi kuwa imara. Kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya ngozi, bamia husaidia. Lakini bamia husaidia macho kuona. Kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya macho, bamia husaidia. Ndugu zangu, bamia inasaidia magonjwa mbalimbali ambayo ni sugu na kukusaidia wewe kukupa vitamini A pamoja na vitamini C, protini, folati, manganese na magnesium, ambayo hii bamia pia hukusaidia na kukuweka katika hali nzuri, katika maungo yako. Mwenye kutumia bamia basi ataona faida yake na atanipigia simu Sharifu Majini na kunishukuru na kuniambia asante sana Sheikh Sharifu Majini International. Alamsiki, endelea kusubscribe YouTube yangu kwa matatizo mbalimbali, matatizo ya kijini, matatizo ya uzazi, matatizo ya kazi, matatizo ya biashara, matatizo ya ndoa, matatizo ya nuksi, matatizo ya hasadi, matatizo ya vifungo, matatizo ya kesi, matatizo ya viwanja, matatizo riski yako imekuwa ngumu katika kupatikanika, matatizo ya maelewano katika familia, matatizo ya kufungwa na kuwekwa msukule katika biashara zako, matatizo kujiona kwamba wewe haupo duniani na kutokuwa na furaha na dunia, matatizo ya kutokuwa na bahati, kupanda cheo kazini, matatizo ya kushuka cheo kazini na wenzio cheo kinaongezeka, matatizo ya kutokuwa na furaha, matatizo ya kijini, ibilisi, ankisi, mahaba, samsuri, zengefuri, ifrit minal jini na majini wengineo. Lakini matatizo pia ya kutokuwa na maelewano na mwenza wako, matatizo kuchukia kazi yako, kuchukia biashara yako, kuchukia watoto wako, kuchukia elimu, kuchukia kazi yako, kuchukia sehemu unayofanyia kazi. Lakini matatizo ya kuangiwa nyakati za usiku, unachezewa wewe, wanachezewa watoto wako, wanachezewa ndugu zako, wanachezewa watu ambao uko katika nyumba unaishi nao, au matatizo kazi yako unaoifanya ikawa inalogezwa. Kwa haya matatizo yote, basi popote ulipo duniani mpigie simu Sheikh Sharifu Majini International ili uweze kupata faida, na faida ambayo utakaipata itakuwa ni faida kubwa sana wewe na familia yako na watoto wako. Lakini pia tunawafanyia visomo kwa kutumia simu, video call, kwa wale ambao wako mbali, kwa wale ambao wenye matatizo mbalimbali, na pia kwa wale ambao watahitaji kusagiwa na kutengenezewa dawa hii ya bamia, basi unaweza ukapewa na ukatumiwa popote pale ulipo, ukapata lishe tiba na ikakusaidia wewe na familia yako. Usidharau, kwa sababu unapodharau ndipo unapoharibikiwa, na usipodharau ukaamini kwa imani yako ndipo unapotengenekewa. Alamsiki, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi, Mwenyezi Mungu anatosha kutusimamia katika shughuli zetu. Allahumma amin, amin, amin.